Klabu ya Young Africa ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, lakini tunaona msimu wa mwaka 2024 2025 ndio klabu ambayo imekuwa ikiongoza kufanya matukio mengi ya starehe. Hivi karibuni tunaona Stephane Aziz Ki, mchezaji kutokea katika upande wa klabu hiyo, ametoka tu kumuoa Hamisa Mobetto na amefunga naye ndoa. Lakini haikuishia hapo. Abdul Twalib Mshery, golikipa wa klabu hiyo ya Yanga, naye ametoka tu kuoa hivi karibuni, amemuoa mke na amepata mwenza. Tunaona klabu hii imekuwa ikifanya matukio ya kufatana fatana, matukio ya starehe. Licha ya kuongoza kwa na starehe, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Yanga wengine wamekuwa na kiwango cha kawaida sana wanapokuwa uwanjani, hasa tukikumbuka katika mechi ya dabi ya Yanga dhidi ya Azam, baada ya Arajiga kumpa kadi Ibrahim Bacca, beki bora barani Afrika, baada ya kucheza ile faulo, ambapo tunaona mwamuzi alitafsiri kwamba yale ni makosa aliyoyafanya makubwa, hatimaye akampa kadi nyekundu. Tunaona kadi hii nyekundu ni moja kati ya kadi ambayo iliwapoteza walio wengi wachezaji wa mpira wa Yanga Sports Club, walio wengi walipotea kimchezo. Lakini Yanga yenyewe ilikuwa na wakati mgumu sana kwenye upande wa ligi kuu NBC Premier League, lakini pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Tunaona mapema kabisa wananchi Yanga wameondolewa katika mbio hizo za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini pia tukija kwenye upande wa ligi kuu NBC Premier League, wananchi Yanga waliendelea kuwa na wakati mgumu sana, hatimaye mpaka wakafungwa na Tabora United. Tabora alichukua alama 3 mbele ya Yanga. Haya yote ni matukio ambayo yamefuatana fuatana. Yani Yanga kiufupi ni kwamba msimu wa mwaka 2024 2025 ni klabu ambayo imepitia wakati mgumu sana, yani tokea pale Ibrahim Bacca alipopewa kadi nyekundu, yani wachezaji wa Yanga walionekana kupotea kimchezo, lakini baada ya hapo wameendelea na matukio mengine ya starehe kama hayo ya Stephane Aziz Ki kuweza kuoa, lakini pia golikipa namba 2 wa klabu ya Yanga naye Abdul Twalib Mshery kuweza kufunga ndoa. Hii ndio klabu ambayo imeongoza kuwa na matukio mengi ya starehe. Je, unadhani kwa mwenendo huu klabu hii ya Yanga ikiwa itaendelea kufanya hivi itafika kweli mbali? Maana mpaka sasa hivi wanakwambia wananchi ubingwa ligi kuu NBC Premier League wanaohitaji, lakini jinsi ambavyo wanavyokimbizana Yanga na Simba wote ubingwa huu NBC Premier League wanautaka. Je, unadhani kwa mwendo huu kweli wananchi Yanga watafanikiwa kweli kutoa ubingwa huu? Na jinsi wanavyocheza na jinsi za starehe ambazo wanazozifanya kweli wataweza kutoa ubingwa huu au hawawezi? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbusha kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali.